Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Hao wanafunzi wenyewe wakaniambia sisi wenyewe tumemhesabia darasani fimbo 1 mpaka 65, na akamaliza akaenda akaambiwa kae kwenye nani, kwenye kiti.
Wakaanza kujisingizia ni mimi nimesema kwamba siogopi fimbo za mwalimu, mwalimu ndo akanichapa fimbo 65.
Tunaripoti hapa kutokea mkoani Arusha ambapo mtoto mwenye umri wa miaka 12 ambaye anasoma darasa la 7 katika shule ya Ilboru iliyopo wilayani Arumeru mkoani Arusha ameumizwa sehemu mbalimbali za mwili wake ikiwemo katika vidole vyake ikiwa ni kuvimbia damu baada ya kuchapwa na mwalimu ambaye yupo kwenye mafunzo ya vitendo kwa maana ya field, mara baada ya kudaiwa kwamba mtoto huyo alisema kwamba haogopi fimbo ambazo mwalimu huyo amekuwa akiwachapa wanafunzi. Sasa baada ya kutokea hilo, umezungumza na mama yake mzazi aweze kutuelezea jinsi ilivyokuwa, kwa sababu mtoto ameumizwa mpaka kupelekea hatua kupelekwa hospitali. Mama, habari yako?
Salama. Kwa majina naitwa Jennifer Gaston. Mtoto wangu anaitwa Godfrey Omar Kilango. Anasoma shule ya Ilboru. Ilikuwa ni ile tukio lilitokea jana, lakini mimi nimeligundua leo. Nilikuwa nyumbani nikashangaa mtoto amerudi na uniform. Nikamwambia kwa nini hujaingia darasani? Akaniambia kwamba naumwa, nimeomba ruhusa. Nikamwambia unaumwa nini? Akaniambia naumwa mikono. Umefanya nini? Akanidanganya nimeanguka. Umeanguka wapi? Hapo nyuma. Kukagua mikono ya mtoto yote miwili imevimba, yani hawezi kukunja wala kukunjua. Nikamwambia niambie ukweli, umefanya nini? Nikamwambia mguu wako mguu wangu mpaka kwa walimu, utakuwa au umepigana na wenzako. Akaniambia pana, ni mwalimu amenichapa wa field. Kwa kosa gani? Hakuniambia kosa. Nikachukua jukumu la kumuita dereva tu, nikamchukua mtoto wangu nikaenda naye hadi shuleni. Kufika shuleni nikamwona mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu kitendo cha kumshtakia tu kwamba mtoto wangu ameumizwa shuleni, akasema hapana, huyu mtoto jana tulimchapa fimbo 2 matakoni. Huyu mtoto akajieleza akasema hapana, mimi nimechapwa saa 8 na mwalimu, tuliambiwa tupeleke uchafu, nikawa nimewaambia wenzangu kwamba siogopi fimbo za mwalimu. Kwa hiyo walimu wanafunzi wawili wenzake wakaenda kumshtakia kwa ule mwalimu. Ule mwalimu akatumia jazba kuingia darasani na fimbo. Akawaambia wanafunzi, hesabuni hizi fimbo na mchapa fimbo 65. Kwa hiyo wanafunzi wa darasa la 7 wakaanza kuhesabu 1 mpaka 65. Na hicho kitendo mwalimu mkuu akanipa ushirikiano kwamba naomba mimi nimpeleke mtoto hospitali. Nikamwambia uweze kumchukua mtoto wangu mpeleke hospitali, na wakati ameumia natakiwa nimpeleke mimi. Akaniambia nitamwambia mwalimu wa darasa ampeleke. Nikakataa, nikamwambia nataka nimpeleke mwenyewe. Ile hapo hapo karibu Ilboru kuna hospitali inaitwa Naomi. Nikamwambia hiyo hospitali ya Naomi siamini, nataka nikamuingize mtoto kwenye mashine. Mwalimu mkuu ananiambia, akatoa shilingi 15,000 ananipa, ananiambia mpeleke hospitali. Nikamwambia kwenye mashine ni 25,000. Unanipaje 15,000? Akaniambia uweze kumuingiza kwenye mashine kama hujaambiwa na daktari. Mimi nikachukua jukumu la kumchukua mtoto wangu nikampeleka hospitali. Kufika hospitali wakaniambia hawamtibu bila PF3. Nikarudi kituo cha polisi Kaloleni. Kaloleni walivyoona huyu mtoto hiyo mikono wakaniambia hapana, huyu anatakiwa akakatiwe PF3 kituo kikubwa. Nikampeleka Central. Central nilipofika wale maskari wakaniambia tuweze kumkatia PF3 maana ni kesi mpaka OCS amuone. Nikamuingiza kwa msaidizi wa OCS. OCS akaniambia mrudishe hapo akakatiwe PF3 alafu mpeleke hospitali. Hivyo mpeleke hospitali, nikampigia mwalimu kabisa nikamwambia nimeshindwa kumtibu mtoto kulingana wameniambia mpaka niwe na PF3. Mwalimu akaniambia haina shida, ukishamtibu uniletee risiti. Nikamwambia sawa, nikawa nashughulikia mtoto. Baada ya hapo ameshafanywa PF3, kaonyesha kwamba hii mikono kwa huku imevimbia damu, lakini kwenye vidole ameumia. Kwa hiyo anatakiwa avalishwe inaitwa finger splinter, ambayo tumeenda kuiulizia kila kidole kimoja ni 60,000. Hata na gharama ambayo nimetumia Kaloleni. Nikampigia yule mwalimu, huyu mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu akaniambia basi haina shida, hilo swala tutaliongea. Nikamwambia sasa hapa sina hela ya kumvalisha mtoto hiyo finger splinter, maana splinter moja kidole kimoja ni 12,000. Baada ya hapo nikamchukua mtoto wangu nikamrudisha tena shuleni ili nione walimu watanipa ushirikiano gani. Kufika maeneo ya shuleni Nafika ndani ndio nakutana na mwalimu mkuu, yuko na walimu wawili. Wakati nikiwa naongea nao, huyo mwalimu ndo akawa ananiomba, tunaomba basi tuzungumze kama mzazi, imetokea bahati mbaya, tutamtibu mtoto alafu tutamuonya mwalimu na tutamchukulia hatua za kisheria. Mimi kilichoniumiza zaidi nikawaambia kama mnataka mimi nimsamee mwalimu, sawa, ni wa field. Kwanza wakanidanganya yuko Patandi amerudi chuoni. Mtoto ananiambia asubuhi alivyoomba ruhusa alimwacha mwalimu shuleni. Nikamuuliza, je, ni mwalimu gani anampa mtoto ruhusa aende nyumbani akapumzike na amemuona kwenye hii hali, kwa nini asiulizie? Ule mwalimu mkuu akasema alimuulizia, akamwambia eti mtoto akawa amemjibu kwamba ana matatizo ya kuvimba mkono. Mtoto wangu anaga tatizo la kuvimba mkono hata mguu, yani hata ile kuumwa kichwa ovyo anaga. Baada ya hapo nikamwambia mwalimu mkuu, basi na hao walimu wawili, kama mnataka nimsamee huyu mtoto na nimsamee mwalimu, na muombe huyo mwalimu aliyejiriki kama ana akili timamu kumchapa mtoto wangu fimbo akaanza 1 mpaka 65, angekuwa amemshambulia kwa bahati mbaya hata ikatokea akamuumiza, isingejulikana idadi. Lakini huyu amedhamiria kwa sababu amemchapia darasani na wanafunzi wamehesabu. Nikashikwa jazba nikatoka nje. Wanafunzi ndo wakaanza kumhoji Godi, imekuwaje, umeshaenda kupata matibabu? Nikauliza, nyie watoto, ni kweli Godi amechapwa na mwalimu? Akasema ni kweli, hao walimu wa field wanatunyanyasa, wanatuchapa mpaka fimbo 55. Mama Godi, naomba utusaidie. Nikauliza, nyie mlimhesabia Godi hizo fimbo mwenyewe au Godi anadanganya? Hao wanafunzi wenyewe wakaniambia sisi wenyewe tumemhesabia darasani fimbo 1 mpaka 65, na akamaliza akaenda akaambiwa kae kwenye nani, kwenye kiti. Baada ya muda Godi akaniambia mwalimu yule pale wanavyodai kwamba hayupo, alikuwa amevaa t-shirt ya Simba. Nimemfuata mpaka maeneo ya kule watoto walemavu wanapokaa, akaniona akapotelea, lakini wamemficha mwalimu, hawajataka kunipa ushirikiano, maana nilikuwa nataka niongee naye nimuulize. Kwa hiyo umedhamiria kumchapa mtoto wangu fimbo 65 kwenye mikono, na mikono inaonekana hawezi kukunja, hawezi kufanya kitu cha aina yoyote, lakini mwalimu akakataa kuni.
Kinachoendelea ni nini?
Kinachoendelea kwa sasa hivi, nilivyotoka shuleni, mimi nimerudi tu kwa ajili ya kwenda kutafuta hela kwa ajili ya kumnunulia mtoto hilo dude la kumvalisha kwa ajili ya kumnyosha vidole, lakini hawajanipigia tena simu kuniambia kitu cha aina yoyote, na hatua nimechukua. Na ndio baada ya hapo kukutafuta wewe ili muweze kuliona hili swala, maana kesho nilitaka niende kwa huyu ambaye anaitwa afisa elimu. Je, hii ni yake?
Okay, namba yako labda kuna kiongozi ameona akusaidie.
Namba yangu ni 0621413396. Lakini mtoto wangu amemfanyia sana ukatili, hata kama ana utundu wa namna gani. Mwalimu anadiriki kuhesabu 1 mpaka 65, anamchapa mtoto wangu kipigo chote hicho. Ni amekosea nini? Alafu kosa lenyewe amesema kwamba siogopi fimbo. Angechukua jukumu la kwamba mtoto hana nidhamu, amuite mzazi. Lakini hakuchukua jukumu hilo, aliamua kumchapa hadharani na kumchapa mbele ya wanafunzi wenzake, na wanafunzi wakahesabu wakadhibitisha, na yeye akaona nia yake imeshakamilika fimbo 65, akaamua amwache mtoto akakae.
Kilichotokea mwalimu ilikuwa ni zamu yetu ya kudeki, mwalimu akasema kamwageni uchafu ama takataka kwenye jalala. Nilikuwa mimi na marafiki zangu wawili wanaitwa Shedraki na Samuel, tukaenda kumwaga mauchafu. Hao watoto wa Lanesi wakatumwa kuja kuituita. Shedraki ndo akasema mimi siogopi hizo fimbo za mwalimu, afu Shedi toa kelele hapa. Nikamwambia Shedi acha masifa chalu tara kupigwa na mwalimu uumizwe. Shedi wakaanza kusema kwa mwalimu kwamba wakaanza kujizingizia ni mimi nimesema kwamba siogopi fimbo za mwalimu, mwalimu ndo akanichapa fimbo 65.
Okay, hali yako ikoje kwa sasa?
Kwa sasa nasikia maumivu kwa mbali, lakini nilivyokuwa nimepelekwa hospitalini ndio maumivu yalikuwa ni makali sana.
Ayo TV pamoja na millardayo.com ilipomtafuta mkuu wa shule hiyo, alikiri tukio hilo kutokea na kusema kwamba walibaini baada ya wanafunzi kudai ya kwamba mwanafunzi huyo ni kweli alichapwa viboko hivyo, huku wenzake wakiwa wanahesabu.
Mwalimu Filomena Mbilinyi. Kwa maelezo ya mtoto na wanafunzi kwamba mwanafunzi alimjibu mwalimu vibaya siku ya Jumatano, siku tukiwa kwenye MEWAKA. Wao walimu wa field walikuwa wanasimamia utulivu wa shule. Kwa akamchapa hizo fimbo 64. Baada ya kumchapa, muda wa kwenda nyumbani ulikuwa umefika, kwa mtoto akaenda nyumbani. Alipofika nyumbani, mzazi hakumuona.
Kesho yake asubuhi akaamka mzazi akumuona, akaja shule. Alipofika shule akamwomba ruhusa mwalimu, akamwambia mkono unaniuma. Akasema umefanyaje? Mwalimu anamuuliza. Yeye akasema ni kawaida yake mkono huwa unavimba, kuna wakati unavimba. Kwa hiyo mwalimu akamruhusu mtoto akaondoka. Ndo baadaye mama akaja kwamba amechapwa, na mimi nilishtuka nikarudi darasani. Watoto ndo akasema amechapa fimbo 64, 65, wengine wanasema 68 hivyo. Mmejuaje? Mwalimu alisema tuhesabu.
Huyo mwalimu kwa sasa yuko wapi?
Amewekewa mzamana juzi akatoka, yuko hapa. Mimi nimemwambia aondoke arudi chuo.